Na hilo, mmenipa heshima kubwa ya kufungua kongamano la kimataifa la kisayansi la maji lililoandaliwa na chuo hiki. Ni bahati kubwa kwangu kukutana na wadau wa ndani na nje ya sekta ya maji na wa kutoka ndani na nje ya nchi. Nimefurahi kusikia kuwa kuna wageni wengi waalikwa kutoka mataifa mbalimbali duniani ambao wapo hapa leo na wapo wengine wanaoshiriki kwenye kongamano kwa njia ya mtandao. Kwa wageni waliopo hapa, karibuni sana nchini kwetu, nchi yetu nzuri, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mjisikie mko nyumbani, na naamini wenyeji wenu wamewapokea vizuri kama ilivyo desturi ya Watanzania. Ndugu Katibu Mkuu na ndugu Mwenyekiti wa Bodi, napenda kutumia nafasi hii pia kutoa pongezi za dhati kabisa kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kwa uongozi wake uliotukuka, uongozi mzuri na uongozi uliothabiti. Anaongoza nchi yetu vizuri, amefungua milango ya ushirikiano ambao umewezesha kuwepo kwa majukwaa, platforms kama haya ya leo kwa ajili ya kujifunza na kuelimishana kwa kiwango cha juu sana kwa mambo mbalimbali. Lakini niseme tu kwamba nampongeza kwa mchango mkubwa anaotoa katika kuendeleza sekta ya maji. Mimi nilikuwa waziri wa maji 1000, lakini kabla hapo niseme pia napongeza Mheshimiwa Waziri kwa kuongoza vyema wizara hii ambayo ni muhimu, ina umuhimu wa aina yake kwa ustawi na maendeleo ya nchi yetu na ya watu wake. Halikadhalika natoa pongezi nyingi kwa bodi ya ushauri ya chuo na management ya chuo kwa uongozi wao mzuri. Kwa namna pekee na kupongeza sana Dr. Karia kwa ubunifu wako, kwa uongozi wako mzuri wa taasisi hii ya elimu ya juu. Nawapongeza kwa mageuzi makubwa ambayo yamefanyika hapa, tumeyaona, tumeyasikia, lakini pia anaongeza ubora katika kutekeleza majukumu ya chuo. Nisema mimi niliwahi kuwa waziri wa maji kama nilivyosema mwaka 1990 mpaka 94. Nimekaa miaka 5. Lakini haukuwa wakati wa furaha sana ukiwa waziri. Na unapopita huko mitaani, barabarani mle, unapoona watu wakati wa mvua wameinama pembeni ya barabara wanachota maji yale, unageuza kichwa hivi, hutaki watu wakujue kwamba huyu anayepita ndio waziri wa maji. Lakini changamoto yetu kubwa ilikuwa ni bajeti ndogo ya kutekeleza miradi ya maji. Mimi nilipokuwa waziri, kuna miradi ilianza mwaka 1974. Bwawa la Uchama. Unajua Uchama nyinyi? Mmeshawahi kusikia? Nani kasema ndio? Wapi? Bwawa la Uchama Nzega. Kulikuwa na bwawa la Meatu. Kulikuwa na bwawa la Kondoa kule. Kulikuwa na mradi wa Ntomoko, kulikuwa na bwawa la Mugumo. Hii miradi imeanza mwaka 1974.
Mimi naingia kuwa waziri, miradi hii haijamalizika. Mwaka 1990 ukitoa 1974, miaka mingapi? Hii vijana wadogo, pigeni hesabu za haraka. Eh? Miaka 16 mna mradi mmoja, kwa sababu na mradi mmoja hauishi. Kwa hiyo unakwenda bungeni wakati wa budget sasa, mkifika kwanza, wakati ule watu wabunge wanapochangia ile hotuba ya waziri. Sasa mimi kama sikupata pesa za kutosha kumaliza bwawa langu la Mwisanga, hapatakuwa hapatoshi hapa, sitaunga mkono hoja mpaka bwawa la Meatu liishe, bwawa la Mugumu liishe. Nafika ile wanasema Committee of Supplies ile, kwamba sasa bunge linapokaa kama kamati kupitisha yale makadirio yale. Anapoanza spika yule mwenyekiti tu kutaja pale, wanasimama wabunge wengi, kila mmoja mimi natoa shilingi, mimi natoa shilingi, natoa shilingi. Basi umekaa pale, na kwa tafsiri ni kwamba mbunge akitoa shilingi, kupitishwa kwa bajeti ile kumesimamishwa mpaka mbunge atakapo withdraw au bunge litakapopiga kura kukataa hoja yake ya kuizuia ile shilingi. Kwa hiyo you labor so much. Una mara huyu, mara yule, mara yule, mara yule. Na hiyo maana nimekuwa waziri mwezi Machi 90. Bajeti ni June, June, Julai. Na mimi ndio waziri mpya. Sasa naambia jamani, mimi ndio nimeingia tu. Sasa mbona mnanitolea shilingi? Alafu naambia jamani, sikilizeni. 1974 mimi ndio niko third year University of Dar es Salaam. Wakati miradi hii inaanza. Mimi nimekuja kuwa waziri miaka 16 baadaye. Jamani, inakuwaje tena? Wanasema sikiliza, sisi hapa hatuzungumzi na mwanafunzi aliyekuwa chuo kikuu. Sisi tunazungumza na waziri kwamba alikuwepo hakuwepo, sisi tunazungumza na taasisi ya waziri. Sasa leo kwa hiyo tuka nafanya pale ndani ile, tukakaa na katibu mkuu wangu, baadaye akaja kuwa Mark Mwandosya. Tumekaa sasa tunasema tutafanyaje hii kitu? Sasa hii ya kujaribu kumfurahisha kila mtu, try to please everybody and nobody say thank you, kwa sababu humtoshelezei mtu yoyote. Sasa ukipata pesa kidogo, peleka Mwisanga, peleka Mwigumbi, peleka huku, peleka huku, peleka huku, peleka huku. Hebu tufanye consolidation, tupeleke pesa, tuchague baadhi ya miradi tunayeweza kufanya kazi ya maana ikaonekana, ili angalau iweze kusogea na watu waone kwamba kule, maana watu wanaona tu, yani ama jamaa haya ya wizara kwanza hata hayana Mungu, kwa sababu watu wanateseka, yenyewe hayajali, yanakula mishahara tu, sisi tunapata mateso, hatuna maji. Tukafanya ile kule ambako tumeongeza pesa, wakawa wana appreciate kwamba tumefanya vizuri, lakini bungeni pale, hey, mwingine anasema bana, hii kitu hii mnafanya ile kwenye magari wanaita ni carbonization.
Yaani mnachofanya ni carbonizing. Unachukua pesa kidogo za bwawa hili unakwenda kuzirundika mahali pamoja. Na nasema acheni hiyo, serikali iongeze pesa. Wanasema sisi tunapokamata shilingi hapa, sio kwamba tunajua wewe sio kwamba hatujui kwamba mradi ulipoanza wewe ulikuwa university. Sisi tuna kilio na serikali. Serikali iongeze pesa miradi hii iishe. Lakini ukienda kule ukitazama lile kapu lile nalo lenyewe la serikali halina pesa ya kutosha. Mungu bariki, mwaka 94 nikachaguliwa kuwa waziri wa fedha. Nimekwenda Wizara ya Fedha nikiwa na matumaini kabisa na nguo kwamba wizara ile ya maji ambayo imekuwa na matatizo ya kupata pesa, sasa ni wakati wangu wa kuwapa pesa nyingi. Nikagundua cha kuwapa hakipo. Kwa hiyo unaongeza kidogo, unaongeza kidogo, lakini hakuna. Tulikwenda kwenye mkutano Paris. Pale Paris na donors, kuna segment ambayo mimi nilikuwa kama waziri wa fedha, tunazungumza na donors juu ya program ya kusaidia Tanzania, na zaidi walikuwa naita balance of payment support. Maana wakati ule tatizo letu kubwa pia ilikuwa pesa za kigeni hazipo za kutosha. Kwa mnazungumza na donors juu ya kupata support ya fedha za kigeni, inaitwa balance of payment support. Sasa mnakwenda pale, mna orodha yenu kwamba matumizi yenu ya pesa za kigeni kwa mwaka ujao wa fedha utakuwa kiasi gani, utakuwa kiasi hiki. Nyinyi wenyewe mnaweza kukusanya kiasi gani? Tukiuza korosho, tukauza bei, tukauza chai, tukauza kahawa, wengine wakawa wanauza wanyama hai, wanauza mijusi, wengine wanauza vitu gani? Utalii, tutakusanya kiasi hiki. Kwa ile gap iliyokuwepo ile bakaa ile, ndio sasa wale donors wanakaa, moja anasema nitakupa kiasi hiki, tutatoa kiasi hiki, tutatoa kiasi hiki, tutatoa kiasi hiki, alafu naona kama imetimia. Alafu Benki ya Dunia ndio anaongezea kile kiasi kikubwa. Zoezi gumu, halina heshima. Kwanza wanawasema nyinyi mko hivi, mko vile, mko vile. Tuhakikishieni kwamba tukiwasaidia safari hii mtakwenda kufanya hiki, kufanya hiki. Basi na katika unyonge sasa hewala bwana, hewala bwana, basi. Sasa wakati ule ukawa na mjadala wa program moja inaitwa Support to the Social Sectors in Tanzania, program ya wakubwa. Sasa wakati ule marehemu Kolimba alikuwa anashuka na mipango, kwa nikamwambia sasa, wewe mimi niko huku na wakubwa hao wa kuomba hela hizi. Wewe sasa kenda kazungumze kwenye ile program ile ambayo inabuniwa sasa na Benki ya Dunia. Tuongeze maji kwa sababu wao wameingiza elimu na afya tu. Sema nenda kazungumze nao uongeze maji. Kwenda kuzungumza nao kuongeza maji wakawa hawataki. Haya ni maarifa yote. Lakini sasa hawa wanataka huduma ya afya. Hawajui kwamba maradhi mengi ya afya huku kwetu ni ya maji yasiyokuwa safi na salama. Lakini wanasema bwana, no, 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 no. Akarudi mzee Kolimba ananiambia bwana, wale si watu wa namna gani? Kamba kwani vipi? Nimewaeleza hata hawaelewi. Kwa hiyo tumerudi hatukupata pesa za nyongeza kwa ajili ya sekta ya maji. Kwa hiyo tumehangaika nayo sana sekta ya maji. Nilipotoka pale nikaenda Foreign Affairs, nikanatumia nafasi ile yangu ya uwaziri wa mambo ya nje kuomba, ndio tukapata baadhi ya mapesa kwa ajili ya miradi mbalimbali. Kwa mfano ule tupata support kubwa ya Wachina kwa ajili ya mradi wa Dodoma ule.
Kipindi nilipokuwa waziri wa mambo ya nje, si jamani, nimekuwa kwenye sekta hii, lakini ina matatizo. Sasa basi utafanya. So, lakini tukaja kupata input kubwa nilipokuja kuwa rais sasa. Kwanza kwa kuamua kwa makusudi kabisa, ndio mara ya kwanza katika history kwa sekta ya maji kupata 9.35% ya budget kwa ajili ya maji. Lakini baadaye tulipopiga piga debe hivi huku na huko, ndio tukapata ile Water Sector Development Program. Ile ukapata kipindi changu na Benki ya Dunia wakarudi sasa in big force kwa ajili ya kusaidia sekta ya maji. Lakini sasa sekta ya maji inaangaliwa vizuri zaidi, lakini kwa sababu mapato ya serikali yameongezeka. Wakati ule sio kwamba kipindi kile mimi nilipokuwa waziri wa maji Mzee Mwinyi ndio rais, kwamba Mzee Mwinyi alikuwa roho mbaya. Mapato yenyewe ni kidogo. Kwa sababu kipindi kile ambacho mimi nimechaguliwa kuwa waziri wa fedha ni kipindi ambacho donors walikuwa wamesusia kuipatia Tanzania misaada. Kwa wakati ule kazi yangu ya kwanza, maana wakati ule nimeteuliwa, rais alivunja baraza la mawaziri, maana alivunja mara mbili Mzee Mwinyi. Mara ya kwanza mwaka 90 nikiwa naibu waziri, nikaja kuwa waziri mwaka 94 Desemba, akavunja tena baraza la mawaziri, ndio mimi nikaja kuwa waziri wa fedha kutoka wizara ya maji. Lakini mission ilikuwa one, donors hawa hawatutaki tena. Sasa kazi yako ya kwanza, hakikisha wanarudi. Kasema mimi mzee nitawarudishaje? Akasema sasa ndio kazi niliyokupa hiyo. Kana wenzako muone tutawarudisha vipi. Lakini pili, warudishe tena misaada ya maendeleo. Basi kwa hiyo ndio mazingira yenyewe yalikuwa, pesa ni kidogo, hazipo. Sio kwamba serikali ilikuwa haina mapenzi. Sasa uwezo umekuwa mkubwa zaidi. TRA ina uwezo mkubwa zaidi wa mapato ya ndani yameongezeka sana, na ndio maana lakini pia tunapata misaada sasa mingi, hakuna anayetususia kama alivyokuwa wakati ule watu wamesusa wakubwa wale. Kwa sababu katika mazingira hayo sasa hivi mna uwezo mkubwa zaidi. Uwezo mkubwa zaidi, na miradi mingi inatekelezwa, huduma nyingi za maji zinatekelezwa na inaonekana kila mahali. Inaonekana kila mahali mambo haya. Kwa mimi ombi langu kwenu tu ni kwamba mnapata pesa nyingi, zitumieni vizuri. Zitumieni vizuri. Zitumike kwa malengo yaliyokusudiwa. Wakati ule wangu mimi tatizo lilikuwa hatuna hela. Ukipita huko anakushika shati, ukipita huko anafanya. Mbunge mmoja yule wa Serengeti yule, Mungu amrehemu, Mongate, alitoa shilingi wakati wa spika Mzee Adam Sapi, tumekesha naye mchana kutwa mpaka jioni, muda wa kuahirisha bunge ukafika, akaahirisha, kalala nayo shilingi yetu. Tumerudi asubuhi usiku ule tukatumia kazi kubwa ya kuzungumza naye, kunegotiate naye mpaka tukaelewana. Nikamwambia bwana, lakini sasa wewe Mongate, si unajua mimi waziri mpya sana najua. Lakini wale mawaziri wenzako wale hawakuwa wanatujali sisi Mugumu pale. Pesa zetu kwanza usiku waziri mmoja kapeleka kwao kwenda kuchimba lambo kwao, pesa zetu zile. Nyinyi mawaziri wote ni hivyo hivyo tu. Mawaziri sasa hivi hawana matatizo hayo niliyokuwa nayo mimi. Sidhani kuna waziri anaishi kwa kao kwamba ni wamefanya. Kwa hiyo, lakini kilicho muhimu ni nini? Tumieni pesa vizuri. Fursa mliokuwa nayo nyinyi sasa sio ambayo nilikuwa nayo mie au alikuwa nayo mzee Kisanji kabla ya hapo. Maana alipovunja kulikuwa na wizara ya maji separate na wizara ya nishati separate. Nilianza kama naibu waziri wa nishati na madini.
Alipovunja baraza la mawaziri mwaka 90, ilipoundwa upya serikali akaunganisha wizara zote mbili, ya maji na wizara ya nishati na madini. Alafu wizara zote zilikuwa na naibu waziri, ikawa maji, nishati na madini, mie waziri, hakuna naibu waziri. Sasa sio kwa nafikiri na misuli ya kutosha, lakini ndio hivyo. Kwa hiyo ili kubwa sana, compliments kubwa sana kwa rais kabisa, lazima mshukuru. Ana moyo wa kupenda maendeleo ya sekta ya maji, anaiishi kauli mbiu yake ya kumtua mama ndoo kichwani. Mnapata pesa nyingi, rai yangu kwenu, zitumieni pesa hizo vizuri. Mwenzenu mimi nilipokuwa waziri wakati sikuwa na luxury kama mliokuwa nayo nyinyi. Nyinyi leo waziri hata mkimuomba anasema nitawaletea. Ana hakika tu akizunguka huko akienda kwa mama kuna huko sasa hizi hapa. Haya, Mwigulu mpe huyu. Basi. Na Mwigulu hana tabu kwa sababu ziko nyingi sasa. Lakini wakati ule hakuna. Siku moja tuko cabinet, nilipokuwa waziri wa fedha, Mzee Sarungi alikuwa waziri wa afya. Tunajadili sasa budget, akainua mkono akasema, Rais, huyu waziri wa fedha huyu anyosha kidole, huyu hana Mungu. Huyu hana Mungu, hamwamini Mungu. Mimi nina wagonjwa hospitali, huyu hanipi pesa za kutosha za chakula chao wala pesa za kutosha za Mungu. Lakini hivyo hivyo waziri wa elimu naye anasema na watoto kule wakandarasi wanatishia kule. Waziri wa mambo ya ndani naye anasema magerezani kule wakandarasi wanatishia kutokupeleka huduma. Ndio ilikuwa maisha yale. Sasa hivi sidhani kwamba matatizo yameisha, lakini hayafanani kama ilivyokuwa wakati ule Mzee Mwinyi alipokuwa rais, wala Mzee Mkapa alipokuwa rais, wala mimi nilipokuwa na rais. Kumekuwa na hali inayobadilika, nafuu iliendelea kupatikana. Rai yangu kwenu ni hiyo. Lakini kwa sisi tulioko nje, Waziri Jumaa Aweso na wenzake pale wizarani wanafanya kazi nzuri sana. Lakini kama alivyosema kwenye hotuba yake, muendelee kumuunga mkono, na kumuunga mkono kwake kwenu nyinyi ni kutimiza wajibu wenu ipasavyo. Fanyeni kazi vizuri, tumieni pesa hizo vizuri kama ilivyokusudiwa. Mheshimiwa ndugu Naibu Katibu Mkuu na Mwenyekiti wa Bodi, ni jambo lililo dhahiri kwamba katika miaka 50 ya chuo hiki kimekuwa taasisi ambayo inaendelea kuimarika, imekuwa bora zaidi. Tumeona kwenye clip inatoa mchango mkubwa zaidi katika ukuaji wa uchumi wa taifa hili. Chuo hiki kimeendelea kuzalisha wataalamu wa ngazi mbalimbali za kielimu ambao wamekuwa wanatumika katika majukumu mbalimbali ya kisekta. Chuo kimekuwa kinatoa wahitimu kama ilivyoelezwa wa stashahada, ndio certificate, Stashahada, diploma, shahada, na sasa mnatoa wa shahada ya pili. Kwa hakika taasisi hii inatoa mchango mkubwa. Imeshatoa wataalamu 6,100 na ngapi? Nilikuwa naandika andika pale. Na 6,164 katika uhai wake. Sio wataalamu kidogo. Hatukuwa na capacity ya ndani ya kutrain watu wetu. Mainjinia wengi tuliokuwa nao wakati wangu mimi nikiwa waziri ni wale ambao ndio kina Mutayoba ambao walifundishwa na India. Engineer wale trained in India. Na hofu yangu kubwa ikawa kwamba hii ni generation ya pamoja, ilifundishwa yote kwa pamoja, wakarudi sasa ndio wamekuwa wakurugenzi wizarani, wamekuwa ni engineers wa mikoa huko, wa wilaya. Nasema lakini hawa wakati wa kustaafu watastaafu kwa pamoja.
Ile kundi la Sai lile na wenzake lile walipostaafu wameondoka wote kwa pamoja. Kwa hiyo kazi kubwa ilikuwa kama nchi ni nini tutakachokifanya ili tuweze kujenga uwezo wa ndani wa kutrain watu wetu. Nafurahi kwamba capacity hiyo imejengwa. Sasa nilikuwa namuuliza pale tuna mainjinia wangapi sasa, anasema 35,000. Ambia wakati wa uhuru tulikuwa na mainjinia wawili tu. Ndio maana nyinyi ambao mzaliwa sasa hivi, maana maneno mengi yanapigwa huku, nchi hii toka uhuru wamefanya nini hawa? Nchi hii tumeirithi ina mainjinia wawili tu. Leo tunao 35,000. Wakoloni wameondoka hapa, kulikuwa na barabara tatu tu za lami: Moshi Arusha, Tanga Korogwe, Dodoma, Morogoro, Dar es Salaam. Na mijini barabara zile za lami zilikuwa uzunguni, huko Buguruni, Temeke, kote barabara za vumbi tu. Leo unatoka Kigoma mpaka Dar es Salaam unafika siku hiyo hiyo. Zamani ni safari ya siku tatu. Mimi naingia wakati ule unatoka Dar es Salaam, wale wanaotoka Bukoba wale wanakwenda wapita Kenya, wanapita Uganda, ndio wanakwenda Kanyigo. Wanaokwenda Mwanza wanapita Kenya, wanaingia Sirari, ndio wanakwenda zao Musoma, wanakwenda. Leo popote unapotaka kwenda nchi hii unafika siku hiyo hiyo, hulazimiki. Kazi kubwa imefanyika. Siku moja nilimkuta mkubwa mmoja alikuwa na wakati wa kampeni anapiga maneno, hakuna kilichofanyika toka uhuru. Sasa nilipopita kule maeneo ya kwao kule nikakuta kwenye nguzo ya umeme ile ameweka bango lake. Nikamwambia hivi hapa, yule mzee aliweka picha hiyo bango lake, muulizeni tu hii nguzo ya umeme ikaleta yeye? Unajua wakati mwingine wakiyasema haya, kwa hiyo huko tulikotoka tumetoka mbali. Tumetoka mbali na jitihada kubwa sana zimefanyika. Na jitihada zimefanyika katika mazingira magumu. Mnajenga nchi katika mazingira ya kuwa na mainjinia wawili tu. Lakini jitihada zimefanyika pole pole, kuwekeza, kuwekeza, kuwekeza mpaka tumefika hapo tulipofika. Kwa hiyo nyinyi mshukuru, mna uwezo mkubwa zaidi sasa, tumieni vizuri. Kwa hiyo chuo hiki kimetoa mchango mkubwa, lakini kinachonifurahisha pia ni kwamba mna mfumo wa elimu unaotumika katika chuo cha maji ni competence based approach. Mfumo bora ambao umewezesha kufanya wahitimu wa chuo hiki kuweza kuajiriwa na kuweza kujiajiri kwa urahisi pale wanapohitimu. Naomba muendelee na mazingira, kuboresha mazingira ya kufundishia na mazingira ya kujifunzia ili wahitimu wenu waweze kuwa bora zaidi na kufanya vizuri kwenye soko la ajira. Maana moja ya changamoto kubwa kwenye taasisi zetu za elimu ni kutoa elimu ambayo soko la ajira haihitaji. Na kwa hiyo tunakuwa mkusanyiko wa watu ambao wanaonung'unika, mimi nina degree lakini kazi hakuna. Nchi gani hii? Unasema umesomea nini? Sasa unamuuliza hicho ulichosomea wewe kama ingekuwa ni ajira na kuajiri nani?
Nani anayeihitaji elimu yako? Unakuta hakuna, ila amepata sifa ya kuwa na yeye kapata degree. Sasa tafadhalini sana kwenye chuo hiki please, hakikisheni kabisa katika mitaala mnatengeneza watu, mnafundisha watu wanaohitajika na soko la ajira. Mkitengeneza watu wasiohitajika na soko la ajira, mtakuwa na mkusanyiko wa wanung'unikaji, kuona nchi mbaya, kuona kila mtu mbaya, lakini kumbe wabaya ni wao, they made the wrong choices. Ndio maana kwa kawaida kuna academic advisors wanaowashauri watu vijana kozi gani wafanye na kwa nini wafanye kozi hiyo. Kwa hiyo hamna budi kujipongeza kwa kuzalisha wataalamu wa maji walio wengi. Mnachangia sana katika maendeleo, mnachangia utekelezaji wa dira ya maendeleo ya 2025, mnachangia katika mpango wa tatu wa maendeleo ya uchumi, lakini pia katika utekelezaji wa ilani ya uchaguzi ya Chama cha Mapinduzi. Nimefurahi kusikia chuo hiki kina ushirikiano na taasisi mbalimbali. Umeeleza vizuri mkuu wa chuo, naibu katibu mkuu katika hotuba ya waziri, na uhusiano na vyuo vikuu vya ndani na vyuo vingine vya elimu ya juu. Mimi ni mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam na naona pale profesa, yeye ndio naibu makamu mkuu wa chuo kikuu cha Dar es Salaam anayeshughulika na utafiti. Hiyo anafanya tafiti, huyo ndio mzee. Yeye ni profesa wa geology, bingwa kabisa. Na sisi tuna uhaba watu, maana huyo yuko peke yake tu pale profesa. Sasa nachowabana wale ni kwamba lazima tupate maprofesa wengine kwenye eneo hilo. Sasa na yeye ni mmoja wapo wa kufundisha watu wa PhD, wa senior lecturers, wa graduate na wafanikiwe waweze kuwa professors. Kwa hiyo nimefurahi kwamba nashirikiana nao kwa sababu hata Mutayoba akasema alipata digrii yake ya kwanza, amesoma na huku engineer hapa, amesoma University of Dar es Salaam, wote kwa sababu na sisi pale tuna chuo, tuna faculty kubwa kwenye faculty ya engineering pia tunatoa engineer wa maji katika fani zote zile, wataalamu wa civil, wengine huko wa hydrology, wengine wa hiyo pale kuna complement. Nyinyi mnapokazania zaidi mpaka hawa wa astashahada na stashahada, sisi tunapokea kutokea hapo kwenda juu. Kwa hiyo ni complementarity na chuo kile kipo kwanza ni jirani. Wakati mtu mwingine hawezi kujua, maana ukienda kushoto ndio chuo cha maji, ukienda kulia unaanza the big school of engineering ambako unaweza kwa. Kwa hiyo nimefurahi kwamba mna ushirikiano, lakini pia mna ushirikiano na ma universities za nje. Kuna profesa hapa kutokea the Netherlands, kuna profesa mwingine pale, kuna na mwingine na wengine hivyo. Hiyo cross pollination of ideas and knowledge ndio inayo build excellence katika academic institutions. Katika academic institutions mkijifanya nyinyi wenyewe mnatosha, mnabakia hivyo hivyo, ni institution ya kibongo bongo tu. Mnabakia hivyo hivyo, mkazani kwamba mnatosha, mnabakia hivyo hivyo. Mimi katika moja ya shughuli ninazozifanya Niko kwenye program moja, ni kwenye advisory committee ya Harvard Ministerial Leadership Program. Ni program moja ya kutrain mawaziri waweze kuperform vizuri zaidi, waweze kudeliver vizuri zaidi. Lakini university lile kubwa lile, wale watu walioko pale wote si wa Marekani, wamechukua dunia nzima. Yule Dr. Sinclair ana coordinate hiyo ni wa South Africa. Kuna Professor Julio ana coordinate yule ni Mexican. Alikuwa ndio mkuu wa ile the school of school yao ya public health. Kwa hiyo ndivyo dunia ilivyo. Mkijenga dhana kwamba ni nyinyi tu peke yenu, wenzenu hawafanyi hivyo. Duniani wanatafuta wanataaluma kutoka dunia nzima, wanawakusanya, ile cross pollination ya knowledge ndio mnapojenga ubora wa taasisi yenu. Kenda yuko university ile ya Cornell pale hospital ile, yuko Professor Mtui Mtanzania yuko pale, bingwa kabisa. Lakini kuna kina Professor Roger Hato wa Jerumani. Yeye akishika tu shingo yako hivi anajua pingili hii na hii na hii na matatizo. Hiyo ndio dunia yenye ya taaluma. Kwa mimi hiki mnachokifanya kinanifurahisha sana. Ombi langu tu ni kwamba msikifanye tu kwenye makongamano, lifanyeni pia katika kuwa na wasomi hao resident wanaofundisha kwenye chuo hiki na kwenye programs hizi. Uhusiano mzuri aliojenga Rais Samia, ukizungumza na SIDA Sweden, kama ilivyokuwa wakati ule mpata profesa wa kwanza alianzisha. Hata University ya Dar es Salaam yule mkuu wa chuo wa kwanza Professor Pratt, Mkanada yule. Kwa hiyo hiyo ndio nasema ndio hivyo, yani haya maingiliano haya kabisa lazima mjitahidi kuyajenga. Sisi University of Dar es Salaam tunajaribu kuyajenga. Tunachohangaika nacho tu ni kibali. Nacho imekuwa tabu kupata kibali cha kuleta hao wataalamu wasomi wa nje waje kuja, lakini ndivyo vyuo vya juu duniani kote. Ndivyo vyuo vya juu vya duniani kote huko mnakokwenda mnawakuta pale. Nakuta pale kwenda pale New York University pale kumgana pale ndio head wa economics department professor yule. Kwa hiyo tukijenga na maarifa hayo ndio mtakapopata mabingwa. Wataalamu wetu wengi wa kwanza wamefundishwa India. Kupitia programu ya ushirikiano na India mnaweza kabisa wakawaletea hapa watu wakaja kwenye chuo hiki, wakaja chuo kikuu cha Dar es Salaam kwa ajili ya kutrain kama kina Dr. Kina Sai na wenzake, kina Mutalemwa na nani wote walifundishwa India, engineers for ex India. Mnaweza kabisa kuzungumza nao wale kupitia programu hizo za serikali, wakaja kwenye chuo chetu hiki, wakaja University of Dar es Salaam, wakatuongezea maarifa yale ya namna ya kufanya shughuli, tukawa na wataalamu waliokuwa bora zaidi. Kwa hilo ni jambo ambalo limenifurahisha. Professor Ed Moore, karibu, Han, karibu. We are so happy to have you here in our midst. Continue to work with our great water institute. Jambo lingine lililonifurahisha leo ni kwamba katika mkongamano hili masuala ya tabia nchi yatakuwa ni miongoni mwa mambo ambayo yatazungumzwa katika siku mbili hizi. Tatizo hili ni tatizo kweli, tatizo real, si tatizo hadithi. Na nyinyi na katika matatizo ya athari za tabia nchi, Sekta inayoathirika sana ni mojawapo ni sekta ya maji sana. Sekta hizi nyingine hizi athari zake ni zile unazosema hivi mpaka umwambie mtu najua hii ni kutokana na athari za mabadiliko ya tabia nchi. Lakini kwa sekta ya maji ni athari zinazoonekana. Moja, siku hizi ni kuongezeka sana, kujirudia kujirudia mara kwa mara kwa ukame. Mimi na wenzangu wa umri wangu tunavyokuwa, tulizoea sisi ikifika tarehe 15 Machi mvua za masika zinaanza, na mnajipanga hivyo. Kwa hiyo Januari, Februari ni kipindi cha kutayarisha mashamba. Mie mwanakijiji kule nalima. Mwaka juzi nilima eka 40. Haikuja mvua hata tone. Mwaka 2023 nililima 22 nililima eka 20. Mvua zimechelewa kuja, alafu zikaja sasa zikaja off season. Kwa tukaanza kubishana. Nikawa nimeagiza mbegu kutoka ya kampuni ile Meru Agro, zile mbegu zangu za mahindi zile za njano zile nzuri zile sana. Muda umepita. Sasa tukaanza kubishana. Kwanza mzee tupande tu, nikamwambia bwana hakuna dalili kwamba mvua hizi, maana ikaanza kutoa manyunyu manyunyu hivi, tupande. Kama sasa hivi tumeshapoteza wiki 3. Tukipanda hatutafanikiwa. Tukabishana mwisho nikasema nisionekane kwamba mvua zikaja zikawa nzuri alafu unaona mzee yule ubishi. Nikamwambia tupande eka 5 tu. Tumepanda eka 5, mbegu zile zikaota, ndio ikawa mvua ya mwisho haikutokea tena. Mwaka huu sasa mvua za vuli huwa zinaanza Oktoba 15, Disemba mwishoni zinaisha. Tumekaa Oktoba 15 imepita, Oktoba 30 imefika, mvua hakuna. Zikaanza kunyesha pale mwanzoni mwa Novemba. Tukabishana, tukapanda. Sasa kasema mvua zile hazijasimama. Zinanyesha sasa kila siku. Yaani haya mabadiliko ni real. Nilikuwa kijijini, nimekuja jana tu kwa sababu na shughuli. Sasa tumekaa na wanakijiji wenzangu wanasema sasa mahindi yanashindwa kukauka kwa sababu mvua hazisimami. Na kwa kawaida mvua za vuli zikipita Disemba, inapokuja Januari, Februari ndio mnavuna. Alafu mnatayarisha mashamba sasa kwa ajili ya mvua za mwezi Machi, mvua za masika. Sasa yale tuliyopanda hayajakauka, hayatavunwa, na kwa sababu hatutavuna mapema, hatutatayarisha mashamba. Maana ingekuwa saa hizi Januari hivi ndio mashamba, sisi tunasema kuchoma mabiwi. Mabiwi ni yale majani miti mnayokusanya alafu mnachoma, mtu anasema kuchoma mabiwi. Hakutakuwepo muda huo. Sasa hatujui zikiendelea mpaka zikaja kuunganisha na masika, ni kwamba mvua za masika hazitakuwa na faida kwa sababu mashamba yatakuwa hayapo. Hiyo ni mifano halisi tu, yani sio kitu ambacho unakaa unasema tabia nchi sio real.
Pale pale mlima Kilimanjaro glaciers zimebaki mbili tu, na haijulikani kama mpaka 2050 itakuwa bado zipo. Kwa ile snow cap tunaizungumza tutaiona kwenye picha tu za kuchora, lakini in real sense haitakuwepo. Kwa hiyo hiyo problem ni real. Sisi tunaweka pwani kwa Bagamoyo pale tumekuwa na visima vya kuchimba. Visima vile vingi vimekufa kwa sababu maji sasa ni ya chumvi kabisa. Maji ya bahari yako kwenye vile visima. Kwa hiyo ni matatizo, ni masuala real. Kwa nini tuna mazingira hayo? Kuna watu wanaongeza hewa mkaa huko, sitaki kugeuza napiga lecture hapa, lakini hewa mkaa imeongezeka, ina trap carbon dioxide, joto limeongezeka. Tunatakiwa tusizidi 2 degrees Celsius, lakini wale ambao wanasababisha hewa mkaa iwe nyingi hawaonekani kuwa tayari kupunguza. Wanabishana wenyewe, anze China au anze India, anze Marekani, anze nani. Na kule Marekani serikali ikiwa Democrats wanaingia kwenye mkataba. Wakiondoka Democrats wanafuta ile mkataba uliokuwepo, wao business as usual, mkongoto tu. Biden amesaini yule mkataba wa Paris. Uchaguzi mwaka huu akishindwa Biden, akirudi Trump anafuta. Sasa kwa hiyo kwa kweli tuna mazingira magumu sana, lakini hayo ndio sehemu ya majadiliano. Mimi nafurahi kwamba na hili swala mnalijadili kwa sababu sekta ya maji inaathirika sana. Sekta ya maji ni moja inayoathirika. Muulizeni tu waziri, kule Pangani kuna kisiwa kinaitwa Maziwe. Yeye ndio mbunge. Kisiwa cha Maziwe ndiko kisiwa ambacho kasa walikuwa wanataga. Kile kisiwa sasa kimepotea. Kinaonekana tu wakati maji kupwa, lakini muda mwingi sasa hakipo. Of course, kasa wale nao wana maarifa, wamehamia kwenye huku sasa bara yenyewe kule ukanda wa pwani. Wanatagia kule. Maana kasa pale wanatagia tu afu wanaondoka. Watu walianza kugawa hoteli, viwanja vya hoteli. Nilipokuwa waziri, rais nikazuia ili tuwaachie kasa wapate mahali pa kutaga. Sasa kwa hiyo ni matatizo, tatizo kubwa, na hili tusipo vizuri hatutaweza kutimiza malengo ya namna gani sasa? Kuna mchawi yuko nini? Tusipofanikiwa kukabiliana na athari za tabia nchi, malengo ya SDG 6 yani water and sanitation hatutaweza kuyatekeleza. Na sisi tuna matatizo makubwa zaidi. Injinia Mbogo anajua, mimi ni mwenyekiti wa the Global Water Partnership. Iko shirika moja limeundwa makao makuu yako Sweden kule. Mimi ni mwenyekiti wa bodi ya ukanda huu wa Southern Africa, lakini unaosimamia Afrika. Afrika kuna watu milioni 400 hawapati maji safi na salama kwa uhakika. Kuna watu milioni 700 hawana access to good sanitation. 400 hao wako Tanzania wapo, na katika hao milioni 700 na Watanzania ni wengi. Wale tu wanaojisaidia baharini, wanaojisaidia ziwani, Wanaojisaidia kwenye mazizi ya ng'ombe. Wapo. Kwa hiyo kazi kubwa na hiyo ni sehemu ya kazi zenu, maana unajua problem tulikuwa nayochukiona kwa upungufu sasa, watu wa Wizara ya Maji wanaangalia watu mabomba ya maji, lakini hawajali hii aspect ya environmental sanitation. There is a huge deficit there ambayo ni lazima nayo hili tulitazame vizuri na nyinyi kuweka. Kwa mimi na matumaini makubwa na kongamano hili, niwatakie kila la heri. Nawapongeza sana chuo kwa kuwa na jono, jarida lenu la Water Engineering Management and Policy, JEMPO, ambayo limekuwa jukwaa muhimu sana kwa kuchapisha mawasilisho ya tafiti zenu. Matumaini yangu ni kwamba jarida hili mlifikishe litambulike kimataifa. Maana likiwa tu ni jarida linalotambulika kibongobongo tu, maana moja ya sharti la wasomi kupanda kwenye madaraja yao, kama ni lecturer kwenda kuwa senior lecturer, kutoka kwa senior lecturer kwenda kuwa associate professor, kutoka kwa associate professor kwa full professor, ni kufanya utafiti na kuchapisha. Hiyo ni sharti kubwa. Hakuna mtu atakayejiita profesa alafu hajachapisha chochote. Huyo anakuwa kama maji marefu tu. Lakini pia unachapisha kwenye majarida gani? Naona Profesa Nelson anapiga makofi. Mnachapisha kwenye majarida gani? Sasa huu mwanzo wa kuwa na jarida lenu ni mwanzo mzuri, lakini hakikisheni kwamba jarida hili linafika kwenye kutambulika kimataifa. Likishatambulika kimataifa tu, chapisho za mle ndani sasa zinapata hadhi ya kimataifa na mnaweza kuzitumia kama msingi wa kumpandisha hadhi mhadhiri wenu kutoka kuwa mhadhiri kwenda mhadhiri mwandamizi, na kutoka kwenye mhadhiri mwandamizi kwenda kuwa associate professor. Sasa haya ni mambo ya msingi. Haya ni mambo ya msingi kwenye taasisi ya elimu kuyazingatia, vinginevyo tu kwamba tutakuwa na wahandisi wetu wenyewe tu, watu wetu wenyewe, lakini dunia inakataa kuwapotea. Mimi katika maisha yangu, maana nimeishi sehemu nyingi, nilikuwa mkufunzi katika chuo cha taifa cha uongozi kile pale Monduli, kinacho train platoon commanders na train company commanders, train high commanders. Mwalimu alipokuja kufungua kile chuo alisema, akifungua hiki chuo Mwalimu Nyerere, tunataka lieutenant anayetoka kwenye chuo hiki popote atakapokwenda duniani ahesabiwe kwamba ni lieutenant. Maana hizi professions hizi nyingine ni global professions. Engineering is an international profession. Hakuna engineer wa bongo peke yake tu. Kama sasa Mwajuma, engineer Mwajuma anapotoka, anapokwenda kukutana na maengineer wenzake Uingereza, akifungua mdomo anasema naam, huyu ni engineer. Lakini sio akifunua mdomo anasema engineer, watu wanasema leo. Please, I'm talking to an academic institution.
Hapa sio kukaa na kupambana ile mnapigana makofi tu wa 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 wanaweza hawatuwezi. Hakuna hiyo. Hayo tuacheni sisi kwenye majukwaa ya siasa huko, lakini hapa hakuna hiyo, wanatuweza hawatuwezi. Nimechukua muda wenu mwingi lakini nataka kueleza mambo ya msingi, naeleza polepole ili ile message ya mambo ya msingi isink. Kwa hiyo mwalimu alichosema, sitaki lieutenant wa Tanzania anapokwenda Jordan wamuone kama koplo. Nataka akifika Jordan anasema kweli we have a lieutenant. Hey. Tunataka engineer mwenye diploma ya chuo cha maji atakapokwenda popote pale, anapokutana na wenzake wa chuo cha wa taaluma ile, waamini kwamba kweli huyu ana diploma ya chuo cha maji. Lakini please, lakini hili nalo linaanzia kwa wanayowafundisha, wana kiwango hicho, na ndio maana muhimu sana kwa chuo, chairman wa board ya ushauri na wengineo, hakikisheni hilo. Kishakuwa ni taasisi ya elimu ya juu, hakikisheni competence ya wanaofundisha. Profesa Nelson anajua pale hao jirani zenu jirani zenu upande wa kulia, hilo tunalipigia kelele sana. Wako wanakuja, mbona unajua mimi muda wote sijapandishwa cheo. Ambia unafanya utafiti, unachapisha. Lakini mimi naandika sana hizi makala. Sharti yake uchapishe, sio za sisi wenyewe tu kusoma hapa. Chapisha na zitoke kwenye majono ya makubwa ya dunia yanayotambulika kwenye taaluma. Ukifanya hivyo tu basi unastahili kupanda, lakini kufanya tu ile ile tu inakuwa kama Msoga Times tu. Umeshapisha Msoga Times ni kama huko kwenye mitandao ya kijamii. Kwa hiyo mimi nieleze tu kwamba kwa kweli nimefurahi, nimeshukuru kwa kunialika, nimefurahi kwa kunishirikisha tena na chuo hiki ambacho katika kipindi nilichokuwa waziri nimehusika nacho sana. Nafurahi kwamba mambo yanakwenda vizuri, lakini jitahidini mfanye vizuri zaidi ya mnavyofanya sasa. Pale Wizara ya Mambo ya Nje nilipokuwa waziri, tuliweka kauli mbiu pale, motto yetu, better than yesterday, less than tomorrow, kwamba tumefanya vizuri kuliko jana, lakini ni pungufu kuliko kesho. Kwa sasa tunashughulikia na ile kesho, lakini yale ya jana maana yake kwamba kwetu sisi ni mafunzo, ni mafunzo ya pale tulipokuwa na upungufu, pale tulipofanya vizuri tuna consolidate tufanye vizuri zaidi, pale tulipokuwa na upungufu tunarekebisha pungufu zilizokuwepo ili to deliver huduma iliyo bora kwa Watanzania ya diplomasia. Spirit hiyo inahusu taasisi yoyote ya serikali. Mmefanya vizuri sana, lakini ni pungufu kuliko vile ambavyo mtafanya kesho. Sasa hakikisheni kwamba huko kesho mnafanya vizuri zaidi kuliko mlivyofanya leo. Kwa mwelekeo wenu hamna tatizo ya hilo. Jipangeni vizuri, muhakikishe kwamba hayo mnayatekeleza. Naomba niungane na waliotangulia kuwashukuru wale wote waliodhamini kongamano hili ambao wamechangia sehemu kubwa ya gharama ya kuliendesha jambo lenyewe. Naomba niwataje.
Kama nitakuwa nimesikuwataja baadhi, basi walioniletea orodha wamewasahau, sio mie. EWURA, EWURA hapo, thank you. Plasco, DUWASA, thank you. Nile Basin Initiative, hata kama hawapo lakini walichotuchangia Kiswahili bwana kimeendelea kweli. Siku moja mjukuu wangu akaniambia, babu, ehe, nipe maokoto. Kama sasa wewe unataka sasa, kwani kuna nini cha kuokota? Kumbe anataka pesa. Mfuko wa Taifa wa Maji, thank you, na wengine wengi, hata kama sikuwataja, lakini wote mimi nawashukuru kwa niaba ya wizara na kwa niaba ya chuo kwa kuwezesha shughuli hii kufanyika na kuweza shughuli hii kufana. Lakini jambo kubwa ni nini? Chuo kinatambua na kuthamini sana ushirikiano wenu na mchango wenu kwenye maendeleo ya chuo hiki, lakini kupitia nyie kwenye maendeleo ya sekta ya maji nchini. Napenda kuhitimisha hotuba yangu kwa kukushukuru sana, kumshukuru sana Mheshimiwa Waziri kwa kunialika, na kushukuru sana Naibu Katibu Mkuu kwa kuwepo. Tunaelewa majukumu ni mengi na kule bungeni kuna miswada muhimu sana kuboresha demokrasia yetu, ni muhimu mawaziri wakawepo, na kama sisi wengine tuko hapa kwa niaba yao kupiga piga debe, inatosha, nasaidia na tukazungumza yale ya zamani yale ya mjue waziri wa maji wa zamani alikuwa anaishi kwenye mazingira gani na waziri wa maji wa leo anaishi kwenye mazingira tofauti kabisa. Siku hizi hali nzuri sana. Kipekee nawapongeza wale wote waliohusika katika kuandaa na kufanikisha kongamano hili na maandalizi ya maadhimisho haya. Kazi yenu nzuri mlioifanya inaonekana wazi, kwani maadhimisho ya miaka 50 ya chuo yamefana sana. Baada ya kusema maneno yangu hayo mengi sana yaliyojaa na vibwagizo vingi, nasema sasa.